Asante sana, asante sana studio. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya. Ni sehemu nyingine ya kipindi hiki cha Morning Trumpet. Kwa takriban dakika 185 utakuwepo kufuatilia mambo mbalimbali, na tumeanza habari, tumepitia magazeti na sasa tuko wasaa wa mada. Wakati huu ambapo Dodoma moshi mweupe ukisubiriwa kufukuta kule, wenzetu baadaye watatuambia nini hasa ambacho kinachoendelea. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao wapo katika maeneo mbalimbali hapa nchini wakisubiria basi hayo majina matatu ambayo yatakayotajwa leo. Pamekuwepo na usiri mkubwa sana, na mpaka sasa hivi hakuna hata mtu mmoja anayejua nani ni nani ambaye atakayepewa nafasi hiyo ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi visiwa vya Zanzibar. Wakati huu ambapo tunazungumza basi leo tunajadili hapa studio matukio katili ya kijinsia. Matukio haya bado ni changamoto katika mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki na Kati. Tunaangazia namna ambavyo utafiti na sheria zinavyoweza kusaidia kutatua changamoto hizi. Tunaambiwa kwamba katika ripoti ya mwaka 2018 mpaka mwaka 2019 zaidi ya asilimia 60 takwimu zinaonyesha kwamba watoto na wanawake hasa wa maeneo ya pembezoni na vijijini wanakumbana na matukio haya ya ukatili wa kijinsia. Kwa namna gani basi sheria zinaweza kusaidia ili kutatua changamoto hizi? Kwa namna gani wataalamu wa saikolojia ambao tunao hapa kwa wingi hapa nchini wanaweza kusaidia kuondokana na changamoto hizi? Hapa studio tunao wageni wetu ambao tutajadiliana nao kwa kina hasa kuhusiana na changamoto hii ambayo sasa inaonekana kama inaota mizizi, lakini mwarobaini wake upo wa kutibu jambo hili. Ninaye Emmanuel Ukashu, yeye ni mwanasheria wa kujitegemea na hasa tumemuita ili kufahamu sheria inasema nini kuhusiana na masuala haya ambayo ni changamoto. Hali kadhalika ninaye mtaalamu wa masuala ya saikolojia Salum Komvu, yeye ni mwanasaikolojia na yeye atatueleza kwa namna gani basi anawasaidia au ni msaada gani basi unatakikana ili walau kurejesha furaha kwa mambo ambayo wanafanyiwa watoto wetu na wakina mama zetu, dada zetu. Karibuni sana kwa pamoja.
Asante sana.
Habari zenu? Kwema bwana?
Kwema kabisa.
Sawa sawa. Tunazungumza wakati huu ambapo takwimu zinaonyesha kwamba matukio haya kama yanaendelea kuongezeka. Tumeshuhudia katika tukio la Pwani, mtu mfanyakazi wa ndani anaua watoto wawili wasiokuwa na hatia, tukio ambalo limeripotiwa kwenye vyombo vingi vya habari. Tumeshuhudia katika maeneo mengine watu mwanaume ama mume akimuua mke wake, wakati mwingine hata kwa kumchoma na magunia ya mkaa. Kosa liko wapi? Tumeshuhudia maeneo mengine hata huko Mwanza, mwanamke sisemei kwa upande na hapo upande wa wanaume na wenyewe wananyanyasika, na hasa kwa kunyimwa faraha ile ya ndani. Tuanzie hapo, tuanze na mwanasaikolojia. Tueleze kwa kina kuhusiana na hasa hali halisi iliyoko kwenye jamii na hali halisi ambayo unakutana nayo kila siku wakati ukiwa kwenye madawati yenu ya kusuluhisha migogoro.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tukiongelea swala la violence au hususan kwenye swala la gender violence, hususan kwenye upande wa wanawake, ni swala ambalo limejikita zaidi kwenye, yani linakuwa tatizo zaidi kwa sababu ya ule mzunguko wake ulivyo.
Yes.
Kwa sababu hili tukio linatokea kwenye ngazi karibu kama tatu hivi. Kwanza kuna ngazi ya kijamii, ngazi ya familia, lakini pia ngazi ya kijamii, lakini pia hata ngazi ya kinchi. Kwa hivyo kutokana na yale maeneo ambayo inatokea, ndio tunakuta kwamba tatizo hili linakuwa ni endelevu siku hadi siku. Na tunasema kwamba linakuwa endelevu kwa sababu linavyotokea kwenye ngazi ya jamii au ngazi ya kifamilia, maana yake ile swala linakuwa lina usiri siku hadi siku, kwa sababu kuna mara nyingi inavyotokea gender violence kwamba mfanyaji na yule anayefanywa huwa ni watu ambao wanakuwa wana mahusiano fulani hivi ya kindugu tuseme.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwamba unakuta yule aliyefanyiwa anashindwa kwa namna moja ama nyingine kumripoti yule mfanyaji katika maeneo Husika. Badala yake unakuta tatizo linakuwa ni endelevu.
Sawa sawa. Mwanasheria, sheria inasema nini kuhusiana na mambo haya ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto?
Naam.
Hebu sheria tuizungumzie tu, sheria inasema nini, alafu baadaye tutakuja kufahamu sheria yenyewe, je, ina meno ya kudhibiti vitendo hivi ama ndo hiyo ina mianya ambayo inapelekea sasa matukio yao kushamiri?
Okay. Kwanza nianze kwamba unaposema kuhusu swala la sheria, mimi labda nianzie kwanza kwenye mikataba ya kimataifa, kwa sababu hili jambo sio la Tanzania peke yake, ni jambo ambalo lina vuguvugu la mtambuka.
Sawa.
Katika dunia kuna mikataba ambayo ni ya kuondoa ukatili kwa wanawake ambapo ni ya mwaka 1979. Lakini pia kuna mikataba ya kuhusu kuangalia nani haki za watoto ambazo nayo ni ya mwaka 1979. Lakini Tanzania sasa, tukija katika level ya Tanzania, Tanzania, katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a inakataza mtu yoyote kukatili, kufanya jambo lolote la kutweza, kukatilisha, kunyanyasa.
Ndiyo.
Katiba imekataa. Lakini sasa tunaenda mbali, kuna sheria nyingine ambazo zipo. Kwa mfano ukiangalia sheria ya watoto ambayo imetengenezwa mwaka 2009 ambayo inaongea kuhusu swala la kuhusu unyanyasaji kwa watoto, imekataza kwamba ni moja ya vitu ambavyo ni makosa ni kumnyanyasa mtoto, hata kumnyima matunzo ya kisaikolojia ni mojawapo ya unyanyasaji pia. Lakini pia tukiachia tu hapo, pia kuna sheria zingine, sheria ya ndoa. Sheria yetu ya ndoa ya mwaka 1971 au sura ya 29 marejeo 2002, nao pia imeonyesha pale kifungu namba 66 kinasema haitakuwa ni fidia kwa mwenza wako kukupiga au kukutweza ndani ya ndoa ikiwa ndo kama ndio fidia au ndo namna ya kukurekebisha.
Sawa.
Kifungu namba 66 kimekataza. Lakini ukienda pia kwenye sheria hiyo ya ndoa, kifungu namba 107 nacho kinaongea aina ya uvunjikaji wa ndoa. Mojawapo ya sababu ambayo imeainishwa pale ni mojawapo ni unyanyasaji, cruelty. Kwa hiyo ukiweza kuprove ile kwamba jamani, mimi hapa nimethibitisha kwamba nimenyanyaswa, ni mojawapo ya sababu ya kuvunja ndoa.
Sawa sawa.
Lakini pia tunaenda tunarudi kwenye hizi sheria zetu za ardhi. Pia kuna maeneo ambapo unaona kabisa jamii ilikuwa inakataza wanawake kumiliki ardhi. Kwa hiyo sheria yetu ya ardhi pia ukiangalia kwa kifungu namba 113 imeonyesha kwamba sasa hata wenzi wetu wanaweza kumiliki maeneo au kumiliki ardhi, sababu kuna maeneo mengine yalikuwa hawezi kumruhusu mwanamke kumiliki.
Sawa sawa.
Lakini pia tunakuja kwenye sheria yetu ya kanuni za adhabu ambayo ni sura ya 16 ambayo imeainisha pale makosa mojawapo kama kumpiga mtu, kufanya hizo ukatili na nini, makosa ya jinai imeainishwa pale. Lakini pia tunaenda tena kwenye engo nyingine ambayo ni interesting, kwenye mambo ya usafirishaji wa binadamu, anti-trafficking, human trafficking, ambapo nayo inaonyesha kabisa kwamba unajua kumsafirisha mtu nayo ni aina nyingine ya unyanyasaji.
Yeah. Human trafficking. Yeah. Ndiyo.
Kwa hiyo nayo pia sheria kule imekataza. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo kwenye mtambuka kwa Tanzania tumeyagusia.
Sawa sawa. Sawa. Umezungumza vizuri kuhusiana na huo ukatili wa wanandoa.
Naam.
Mwanasaikolojia atatufahamisha, lakini baadaye tutakuja kufahamu hizo aina za ukatili.
Naam.
Pamekuwepo na usiri sana katika matukio hayo, kwa sababu ni wanandoa, basi huwa wanavumiliana. Amekupiga, mnavumilia, amekunyanyasa, amekutukana, amekunyima unyumba. Yote hayo tunasema ni ukatili kijinsia. Kwa nini panakuwa na usiri? Kwa nini mambo haya yasiwe yanatoka hadharani?
Kumeendelea kuwepo na usiri mkubwa kwa sababu kutokana na zile sababu ambazo zinapelekea ukatili kujitokeza, lakini pia namna unavyojitokeza. Kwamba tukija kwenye sababu unakuta wakati mwingine inakuwa ni silka ya mtu. Tunasema ni vinasaba ambavyo mtu yuko navyo, kwamba yatakapotokea mazingira fulani, vitakapotokea vichocheo fulani, basi mtu anadhihirisha ile tabia yake.
Ndiyo.
Lakini pia tukija kwenye namna ambayo inajitokeza kwamba hizi tabia mara nyingi huwa hazitokei tu ile ghafla, isipokuwa zinaanza pole pole. Kwa hivyo unakuta mwenza mmoja kati ya mwenza anakuwa anajipa nafasi ya kuzivumilia. Unakuta leo amefanywa hiki, labda amepigwa kibao, amevumilia, amefanywa hiki, anavumilia. Kwa hiyo unakuta
Kapigwa kibao, katandikwa kibao kisawa sawa, anavumilia.
amevumilia. Unakuta siku baada ya siku ile mambo yanaenda. Lakini pia kuna kitu anasema kujilaumu binafsi, kwamba yule mfanyaji wakati mwingine baada ya kufanya kile kitendo unakuta na kule kujilaumu au kumlaumu mtu mwingine kwa sababu ile. Kwa mfano anapokuwa amempiga labda mwanamke au mwanamke anafanya kitu fulani mwanaume, unakuta analeta kisingizio ambacho hakipo. Kwa mfano anaweza kusema labda kwa sababu tu nililewa, au kwa sababu nilikuwa hivi, au kwa sababu nilikuwa hivi.
Ndiyo.
Lakini pia tunasema apologize au kuomba msamaha. Wakati mwingine mtu anapokuwa amemfanyia mwenzake hiyo gender violence au ukatili wa kijinsia, unakuta anaomba msamaha. Kwa hivyo yule anayeomba msamaha naye unakuta anajipa nafasi ya kumsamehe. Kwa hivyo kupitia namna hii unakuta ile tatizo linaendelea kuwepo siku hadi siku.
Sawa sawa. Hadi siku. Sawa, nashukuru sana. Twende kwako mwanasheria.
Naam.
Huyu amesema vizuri kwamba nilikuwa nimeelewa, sijui nimefanya nini, nikakunasa kofi. Sheria mimi najua inasema kwamba hakuna kisingizio.
Yaani kwenye sheria kwanza ukiangalia kwenye kanuni ya adhabu ambayo ni sura ya 16 kuanzia kifungu namba 8 mpaka namba 15 inaainisha vizuri kuhusu defense au vitu ambavyo unaweza ukaviweka kama ni kichocheo au kama ni kinga yako unaposhtakiwa.
Ndio.
Ukiangalia kuhusu kifungu namba 14 kwenye ile sheria ambayo inaongea kuhusu intoxication ambayo ndio ulevi, inasema kwamba ulevi una kipimo chake. Ni lazima wewe unapokuwa unafanya ile jambo usio kwamba unaonekana kwamba una fahamu zako, na baada ya kufanya ile pia fahamu zako zisiwepo. Sasa unaweza kukuta kwamba mtu amekupiga afu kesho asubuhi anakuomba msamaha. Sasa huyo hapo unajua kwamba hii jambo alidhamiria. Ukija kumpima huyu mtu kama intoxication, ikifika unaona kwamba huyu alidhamiria.
Huyu alidhamiri.
Kwa hiyo hili nalo sio kinga. Lakini pia tunajua kwamba kujua sheria sio kinga au kutokujua kwamba sheria kwamba sio kinga kufanya makosa.
Sawa sawa.
Ni lazima mtu aweze kuheshimu utu wa mtu sababu sheria inatutaka hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo unapoenda alafu lakini kingine ambacho nataka nikwambie ndugu yangu Jamal, katika haki za msingi za binadamu, haki ambayo ni ya msingi kabisa ni ya kuishi.
Ndio.
Na ndio maana hata ibara yetu ya 14 katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeainisha haki ya kuishi ni haki ya msingi kabisa. Kwa hiyo chochote ambacho kinahatarisha haki ya kuishi, kwa sababu kama mtu anaweza kumkatilisha ukampiga akifa, kwa hiyo ni jambo ambalo ni hatari sana.
Ndio. Ni hatari sana. Sasa tutakuja kwako mwanasheria, utueleze namna ambavyo adhabu za mtu ambaye anakutwa na hatia ya kujiingiza katika vitendo hivi vya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Mwanasaikolojia, hebu tueleze sasa kwa kina hizo aina za ukatili wa kijinsia.
Naam. Asante. Aina za ukatili wa kijinsia zimegawanyika kwenye mafungu kama manne hivi. Aina la kwanza tunasema overt physical abuse au unasema tabia za, yani dhuluma ya kimaumbile ya wazi. Kwamba hii ni ile ambayo mtu anamdhuru mwenzake huku hata wengine waliokuwepo wanaweza wakaona, kama tulivyosema kumpiga au kumtoa maneno yasiyopendeza na vitu vya mfano huo. Hii ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili tunasema psychological abuse au dhuluma ya kisaikolojia. Tunaposema dhuluma ya kisaikolojia kwamba mtu hapa hamdhuru mwenzake kimwili, isipokuwa anamdhuru mwenzake kiakili. Kwamba mwenza kwa mfano anaweza akatoa maneno yasiyoridhisha au matusi kwa mwenzake ambayo yanapelekea yule mtu kujihisi vibaya au kujisikia tofauti.
Ndio. Kwamba anamletea maneno ya kashfa au dharau, si ndio?
Ya kashfa. Labda kwenu mko hivi au wewe uko hivi au wewe ni mtoto wa aina fulani, au yani anaweza kumkashifu kwa namna ambayo anajua yule mwenza atajisikia ovyo au atajisikia tofauti.
Sawa sawa.
Hii ni aina ya pili. Lakini aina ya tatu ni ile ambayo tunasema kumtumia mtu mwingine kama vile bidhaa. Kwamba tunaona katika mazingira fulani fulani mtoto au mwanamke au mwanamume unakuta anatumiwa kama vile bidhaa. Tunasema binadamu ni kiumbe ambacho kina utu. Hivyo hakitaki kitumiwe katika namna kama hizo.
Sawa.
Ndio.
Kuna ukatili wa kiuchumi ambao hukuutaja. Hiyo ni naambiwa ni moja ya aina za ukatili wa kijinsia. Hebu sasa mimi kwa sababu nimeambiwa ni aina ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kiuchumi, hebu tufafanulie.
Aina ya ukatili wa kiuchumi unaingia kwenye aina moja inaitwa yani kumnyima mtu yale mambo ya msingi katika maisha. Kwa hivyo inawezekana ikawa ni uchumi, inawezekana ikawa ni elimu au mambo mengine ambayo anatakiwa ayapate. Pia nayo inaingia kwenye ukatili wa kijinsia.
Sawa sawa.
Ndio.
Ukatili wa kiafya.
Ukatili wa kiafya nao ndio utaingia kwenye maeneo yale makuu mawili. Aidha utaingia kwenye psychological kwa sababu ni mental health, au utaingia kwenye physical ambayo ni hii ya kawaida tunaifahamu kwamba utakavyompiga mtu kibao au utakavyomwagia mtu tindikali manake itakuwa inadhuru afya yake moja kwa moja.
Ndio.
Lakini utakavyokuwa unamtolea mtu maneno ya kashfa manake itakuwa inamdhuru kisaikolojia au kiakili.
Niliwahi kusikia kule visiwani Zanzibar kwamba kile kitendo cha mwanamke kupita akapita mbele yako ukakohoa,
Ndio.
huo ni ukatili wa kijinsia.
Ndio. Utakuwa ukatili wa kijinsia kwa maana kwamba utakavyofanya kwa sababu hizi tunaziita wakati mwingine ni social norms ambazo zinakuwa zipo kwenye maeneo fulani.
Ndiyo.
Kwa hivyo kutokana na mazingira ambayo wapo, manake wameshajijengea tayari kwamba kitu hiki kikifanyika kinakuwa kina maana hii.
Sijui umeelewa ndugu mtangazaji.
Sawa sawa.
Kwa hivyo atakapopita mwanamke ambapo kwenye jamii ambayo wamesha tafsiri kwamba mtu akikohoa kwa namna hii anakuwa anamaanisha kitu fulani. Kwa hivyo automatic yule mtu akikohoa vile unakuta yule mwanamke anajisikia tofauti. Kwa hivyo kwa mazingira ambayo yapo na kwa sheria ambazo zipo zimeshatafsiri na zimeshaelewa kitu ambacho kinajulikana kitaifa. Kwa hivyo kwamba tunahesabu pia ni aina ya ukatili wa kijinsia.
Sasa mwanasheria, kwa mazingira kama haya, na hapo ndipo nataka kufahamu kwamba mtu ataingiaje hatiani.
Naam. Aha, okay.
Naona kama kuna ugumu fulani hivi baadhi ya matukio mengine.
Okay, kwanza nianze kwa issue kama ya Zanzibar. Zanzibar wana sheria yao nzuri sana kwenye mambo ya jinai. Na wameiweka ile kama mojawapo udhalilishaji. Kwa sababu gani? Zanzibar inajitegemea kwenye mambo ya jinai. Ina criminal justice yake pekee yake.
Okay, sawa.
Ndio maana ukipita kwa kikohoa hivi inamaanisha kwamba unamsumbua yule. Sasa issue ni kwamba utamkamata yule mtu pale wakati ameshakukimbilia ameenda huko chumbageni wapi, au utamfanyaje ili umpeleke mahakamani na uthibitishe na mashahidi kwamba huyu kweli alifanya hichi kitu.
Alikohoa wakati mimi napita, na ushahidi uko wapi?
Alikohoa napita. Lakini ushahidi uko wapi? Mtu anaweza akwambia ina kifua au akaleta taarifa ya nani ya kwamba ya daktari kwamba jana yake alikuwa amepewa dawa ya kikohozi.
Kwa sababu akwambia mimi naumwa kifua,
Kwa hiyo bado ni changamoto.
ni changamoto.
Lakini nyingine kwa Tanzania. Tanzania kwenye sheria yetu ya kanuni ya adhabu imeweka kuna kitu kinachoitwa common assault. Ile kama mtu anaweza akaja akampiga mtu akamjeruhi, adhabu yake ni kifungo kisichozidi mwaka mmoja. Ni kifungo kisichozidi mwaka mmoja au faini isiyozidi milioni 3 au vyote kwa pamoja. Lakini kwenye nyanja nyingine ni ile ambayo inaitwa grievous body harm. Yaani kama umemjeruhi mtu, umepiga, umefanyaje, ile pale adhabu yake, kwanza adhabu yake ni kifungo kisichozidi miaka 7.
Sawa sawa, miaka 7.
Miaka 7. Waliweka vile kwa sababu gani? Wakati sheria inatengenezwa Tanzania tulikuwa tushaanza yale mambo ya jamii ambazo zinanyanyasa watu. Kwa hiyo sasa ili kukataza hilo au kulionyesha kwamba jambo ni la hatari, wakaweka kanuni hiyo adhabu iwe ni kubwa ili kukataza hilo jambo au kudeta.
Sawa. Mwanasheria, tutarejea kwako, mwanasaikolojia tutarejea kwako tukizungumzia matukio katili ya kijinsia. Hivi sasa hebu tuende kule Mwanza. Innocent Alois, tunazungumza naye asubuhi. Innocent, habari za asubuhi?
Njema tu Jamal, sijui hapo jijini Dar es Salaam.
Ndio, ndio. Huku tuko salama kabisa, tunaendelea vizuri. Jiji la Dar es Salaam shwari, mambo ni mazuri. Nazungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia hapa studio. Huko Mwanza kuna nini hasa asubuhi?
Asante sana ni vyema kabisa leo kuungana na Mwanza kwa sababu moja ya maeneo ambayo yanaguswa na yanaelezwa kuongoza kwa vitendo vya ukatili hasa huu wa kijinsia ni pamoja na kanda ya Ziwa.
Sawa.
Na leo hii nipo na mkurugenzi wa shirika la Kivulini, shirika ambalo linajishughulisha na utetezi wa haki za wanawake lakini pia wasichana. Yeye jina lake anaitwa Yasin Ali. Labda tu tuanze kwa kufahamu namna ambavyo shirika lao wao namna gani watetea hawa wanawake.
Asante. Sisi tunachokifanya kwanza tunajenga uwezo wa jamii. Tunatoa mafunzo kwa wanaharakati na wasaidizi wa ngazi za jamii wa kujitolea. Watu hawa ni wanaume na wanawake, wanapata mafunzo ya namna ya kutoa elimu ya kutokunyamazia vitendo vya ukatili, namna ya kuchukua hatua na namna ya kutoa msaada wa kisheria bure, na lakini pia namna ya kuwahudumia wahanga wakiwa wanashirikiana na madawati ya polisi ya jinsia na watoto, serikali za mitaa, ustawi wa jamii.
Okay. Na labda tu hebu turejee nyuma. Kanda ya Ziwa ni moja ya maeneo ambayo yanatajwa kuongoza hasa kwa vitendo hivi vya ukatili hususan wa kijinsia. Labda tupe tu kwa namna ambavyo shirika la Kivulini mmekuwa mkifanya kazi na wanawake, sababu hasa za ukatili kanda ya Ziwa zinaelezwa ni nini?
Chanzo kikubwa cha ukatili kwa kanda ya Ziwa ni hadhi ya chini aliyopewa mwanamke kutokana na malezi, makuzi na mila na desturi kandamizi. Utaona eneo hili kwanza, mwanamke akizaliwa mtoto tu, kwa mfano tukichukua kwa wenzetu Wasukuma, au amekaa baa au amekaa kijiweni, Swali la kwanza ambalo mama anapojifungua atauliza amejifungua mtoto gani? Akishasema ni mtoto wa kiume, utasikia anasema Nzagamba, mrisi wa mali yangu. Unaona? Lakini akishasema ni mtoto wa kike, swali linaongezeka. Umesikia? Kwa mwanaume atasema Nzagamba, mrisi wa mali yangu. Yaani anampa urithi tutokea siku anadhariwa. Lakini akijibiwa ni mtoto wa kike, kwa mfano kwa Sukuma, atauliza kape kapi. Anakwenda kwenye rangi, kwa maana ni mweupe au mweusi. Hapo inakuja sasa hesabu za ng'ombe za mahari, kwamba akiwa mweupe ina maana hapo utamwona tena anatabasamu kuambiwa rangi ya mtoto, kwa maana huyu mweupe najua atavutia kupata mahari nyingi. Kwa hiyo anawekwa katika hadhi hiyo kwamba huyu sasa hesabu zake ni wakuja kuozwa. Na ndio utaona pia mbali ukatili wa kijinsia, mikoa hii inaongoza kwa ndoa za utotoni, mimba za utotoni. Unaona? Lakini utaona pia inapokuja pamoja na rasilimali zote za madini, samaki, mifugo na utajiri tulionao mkubwa kwa kanda ya Ziwa, utaona mikoa hii pia ni miongoni mwa mikoa inayotajwa kwa umaskini na utashtushwa. Lakini kuna mahusiano ya karibu sana kati ya unyanyasaji wa kijinsia ukiwa mkubwa kwenye ngazi ya kaya, kunakuwa na matumizi mabaya ya kipato chochote kinachotokana na kaya. Kwa mfano, utashuhudia kaya nyingi kanda ya Ziwa wakati wa kulima, wanaume na wanawake wako Bennett. Lakini baada ya mavuno kuna wimbi wanawake wanaojiuza wanaitwa nzige. Watu wanahama kwenda katikati ya miji kutapanya mali. Sasa hapo utakuta hata godoro hana, wanalalia godoro za nyasi huko, wengine wanalalia godoro mangubaru. Unakuta hapo sare za shule ni shida, kazi duni ni shida. Sasa katika hali hiyo inakuwa ni ngumu sana. Unakuta mtu anakaa kwenye nyumba ndogo sana, ana watoto 12, lakini anakaa kwenye kislope ambacho ni kidogo sana. Juu hivi karibuni kijana mmoja alikuwa anasema wamejenga nyumba sasa mpya baada ya elimu hiyo. Anasema hata nilikuwa namhurumia baba, anapotaka haki yake ya tendo la ndoa inabidi atuchungulie kama tumelala. Na anasema akiamka mara mbili anakuta saa zingine yeye anapitiliza siku hiyo inakula kwake.
Sawa sawa. Ni muda mrefu sasa mmekuwa mkifanya hizi harakati, lakini bado tunashuhudia wimbi la ukatili likiendelea. Pengine shida iko wapi?
Asante. Kwanza napenda ieleweke, hapa nyuma kulikuwa na kiwango kikubwa sana cha kunyamazia na kuhalalisha ukatili kutokana na mila. Watu wanasema ni aibu, nitaaibisha. Umeelewa? Kazi tuliyoifanya ya kutoa elimu, ongezeko la uelewa ndilo limefanya watu wanafunguka, wanafichua ukatili na utoaji wa taarifa umeongezeka kutokana na kazi kubwa tuliyoifanya ya utoaji elimu, kwamba watu wasinyamazie ukatili, ni ukiukwaji wa sheria na ukatili ni hauleti maendeleo. Kwa ya kazi kubwa hiyo tuliyoifanya ya kutoa elimu kwa mbinu mbalimbali za makongamano, mikutano ya hadhara, pamoja na vyombo vya habari. Sasa hivi tunashuhudia ni mafanikio kwamba kuna utoaji wa taarifa mkubwa sana kwa maana watu sasa ngazi ya kaya, ngazi ya jamii, yoyote atakayeona, hata kama akinyamazia mtu mwingine, jirani atalisema. Kwa sasa hivi kinachoshuhudiwa sasa, utoaji wa taarifa umeongezeka hasa kwenye madawati ya polisi ya jinsia na watoto. Na huko nyuma pia mfumo wa kumbukumbu na taarifa haukuwa mzuri. Baada ya kuweka hizi rejista sasa za utoaji wa taarifa kupitia madawati ya polisi, na baada ya kuja mpango kazi wa kutokomeza ukatili unaotaka tutoe taarifa kila miezi mitatu kutoka serikalini. Kwa hiyo hiyo ndio. Kwa hiyo tunakwenda kwenye eneo ambalo sasa kinachotokea ni kwamba changamoto tunayoiona ni wenzetu upande wa polisi, mahakama, kwamba mashauri haya yanakuwa yanachukua upelelezi kuchukua muda mrefu, na kule mahakamani mengi kutokufanikiwa. Lakini kama tutapashughulikia hapo, kitakachotokea wimbi litakuwa kubwa, lakini baada ya watu kukataa ukatili utakuja utaisha.
Okay. Kivulini mmejipambanua kama watetezi wa haki za wanawake na wasichana, lakini ukatili mwingi unaotokea ni huo wa wanawake, pengine na wanaume wakihusishwa kwa kiasi kikubwa sana. Hamuoni sasa ipo haja pengine ya kuwaandaa wanaume ili waje kuwa wakina baba bora na huenda hivi vitendo vikakoma?
Sisi tunadhani ili ulete maendeleo, ili ulete uwiano sawa na kuondoa familia zilizo salama, tunataka kujenga familia salama zisizo na ukatili, ni lazima kushirikisha wanaume na wanawake katika utoaji wa elimu, katika ukataaji wa ukatili. Na utaona hata hawa wanaharakati na wasaidizi wa kisheria tunaokuwa nao, tunao zaidi ya 3,000 katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Wanakuwa ngazi ya jamii, wanatoa elimu kupitia vikundi, wanakwenda misikitini, wanaenda mashuleni, wanakwenda kwenye mikutano ya hadhara, wanakwenda kwenye vijiwe vya bodaboda, vijiwe vya kahawa. Ushiriki wa wanaume na wanawake katika swala hili halitakiwi kumwacha mtu yoyote nyuma, na ndipo unapoweza, na wala hutakiwi kuegemea upande, kwamba tunaposhughulika na swala la kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, inatakiwa tusiegemee upande yoyote atakaye utaja. Takwimu zinaonyesha idadi kubwa ya watu wanaoathirika na ukatili ni wanawake, lakini wako wanaume kwa idadi japo ni ndogo, wanakufa na tai shingoni. Unakuta wanaume wengi, na ndio maana unaona ukiangalia athari za ukatili kwa wanawake, watalia, watafanyaje, angalau wana ventilate, wanapumua mapema. Wanaume wengi utakuja kusikia anajinyonga, ni kwa sababu tu ya kutokusema au kumshirikisha mtu. Kwa hiyo pia nitoe wito kwa wanaume kwamba wasife na tai shingoni. Ukatili kama ukatili sio jambo la kuonea aibu. Inapotokea ifichue, vyombo viko vingi. Unaweza kwenda dawati, unaweza kwenda serikali za mtaa, unaweza kwenda kwa wasaidizi wa kisheria, unaweza kwenda ustawi ukapata msaada kwa wakati.
Okay, labda tu swali la kumalizia la mwisho, mnafanyaje endapo wale ambao mnawatetea nyie hasa wanawake wanapofanya ukatili kwa wanaume?
Sisi kitu ambacho tumejipambanua nacho, hatuegemei upande. Yoyote atakayetenda ukatili, awe mtoto, awe mwanamke au mwanaume, ni lazima sheria ichukue mkondo wake, ni lazima hatua zile zile zichukue. Na tuna baadhi ya wanawake unakuta wanatenda ukatili aidha kwa watoto wao kwa kuadhibu namna ambazo zistahili. Mtu anaweza apoteze shilingi 500 alafu ukasikia amempiga hadi akamfa, au kwa waume zao, kwamba swala la ukatili linahusisha sana watu wenye mahusiano ya karibu. Kwa hiyo namna nzuri ya kushughulika na ukatili ni kutokuegemea na upande, awe mtoto, awe mama, awe baba, yoyote anapotenda, hatua zile zile zinachukuliwa.
Okay. Na, asante sana Jamal, hayo ni machache bila shaka ameeleweka vizuri kabisa kutoka hapa jijini Mwanza. Labda kama una la ziada kutoka hapo studio, Jamal.
Nakushukuru sana Innocent Aloisi kwa ufafanuzi huo kutoka kwa moja ya watu ambao wanapambana kuhakikisha watoto na wanawake na hali kadhalika wale wanaume wanaonyanyasika wanakuwa salama. Nakushukuru sana Innocent Aloisi. Haya ndugu zangu.
Naam.
Emmanuel, mwanasheria kujitegemea, Salum mwanasaikolojia, umesikiliza maneno hayo kutoka kwa mtu mwingine ambaye yeye amejikita hasa moja kwa moja katika kupambana na masuala haya ya ukatili wa kijinsia.
Yes.
Moja ya eneo ambalo amelisema ni kuhusiana na upelelezi unachukua muda mrefu, hasa makosa haya yanapojitokeza.
Ndio. Ndio.
Kulikoni?
Okay. Kwanza nipende kusema kwamba swala la upelelezi linaanzia kwanza kwa polisi. Sasa kwenye tatizo ambalo lipo ni kwamba kuna reform ilishafanyika, marekebisho, ambapo nadhani kwenye mwaka 2008 hivi wakati wa IGP Said Mwema alileta kwamba kuna dawati la jinsia na watoto ambalo ni dawati maarufu.
Ndiyo.
Lakini ile dawati la jinsia na watoto halina, ni mwongozo tu wa kiutawala ndani ya jeshi la polisi. Hamna sheria, hamna mwongozo kwamba hao wanaweza kufanya utafiti, wanaweza kwenda kukamata, wanaweza kufanya upelelezi, hawawezi. Kwa hiyo mtu anapokamatwa pale kwanza au akipelekwa ile dawati ni mahojiano, lakini baada ya hapo hakuna nani ambayo inamkazia kwamba ndani ya siku 12 au siku ngapi, yani kwa kuna muda maalum, hamna. Lakini lingine ni kwamba mtu anapopelekwa polisi kwenye vituo vingine ambavyo tunaamini kwa watu wengine ambao wanaweza kuwa sio waaminifu au kuna watu wengine ni waaminifu, ndio mtu anatumia nguvu kubwa kuzima lile jambo liishie kule kule kwenye upelelezi. Kwa hiyo mpaka lijifike mahakamani ni process, ni hatua. Kwa hiyo lingekuwa linatoka pale linaenda kusikilizwa mahakamani ingekuwa sawa, lakini linaanza kumchakato, kwa lazima litachelewa.
Ni hatua.
Lakini kitu kingine ambacho kinakuja tena Jamal, hawa wengine wahusika ambao ni victim au ambao wanapata tatizo hili, sio watu ambao unaweza ukawaona. Ndio watu ambao labda ni intimidate partner, ni mtu ambaye ni karibu.
Ni mtu ambaye labda ni ndugu yake, ni mtu ambaye ni binamu yake. Anasema mimi mkienda kusema huko kwetu tutaonekana na watu ajabu. Ukienda kwa usiri uliopo pale.
Ndiyo.
Na hili jambo la usiri unaweza kuta kwamba watu wengine wanafika sehemu wanakufa. Watu wanajua kujua impact ya kifo au cause au tatizo la kifo ni kwa sababu alifanya ukatili. Ukifuatilia muda gani? Ni miaka 5. Majirani walikuwa wanaona. Lakini tungekuwa tumetengeneza sheria ya kwamba sasa tutengeneze labda ni Gender Based Violence Act, yani sheria ambayo inaangalia kuhusu ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, ambapo itaweza kumruhusu kwamba hata mtu wa taarifa, whistleblowers, mtu ambaye anatoa taarifa kwamba kuna ukatili kwenye nyumba fulani, hatasema.
Ndiyo. Ndiyo. Hata sehemu.
Kwa sababu watu wanaogopa, mimi yule jirani yangu nikienda kumsemea kule atakamatwa. Si umeelewa? Kwa hiyo ile kulindana, na unajua sasa jamii yetu ya Tanzania tunapenda kulindana. Kwa hiyo hili nalo ni tatizo. Kwa hiyo taarifa pia huko haiwezi kupatikana. Lakini kitu kingine pia utayari wa victim. Mtu anaweza akawa amepata tatizo. Unamwambia tuonyeshe ushirikiano na jeshi la polisi au onyesha ushirikiano na vyombo vya haki, anaingia huku huku. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Sawa sawa. Hebu tumalizie kwako Salum. Swala la aibu tumalizane kabisa. Swala la aibu limetajwa sana. Tunaendelea hapa studio na hapa tunazungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia. Wachambuzi wangu na wafuatiliaji wa mambo haya na wabobezi wa mambo haya wamezungumza mengi kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Hali kadhalika tulijiunga na mwenzetu kule Mwanza, Innocent Aloisi, ambapo alikuwa na mmoja wa watu ambao wamejikita hasa kwenye masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Ameeleza hali ilivyo. Moja ya maeneo ambayo ameyagusa ni kuhusiana na aibu, baadhi ya watu wakiwa na aibu ya kuyasema mambo haya na hivyo kuendelea kuumia na kuteseka wakiwa ndani. Hali kadhalika eneo ambalo lingine amelitaja ni kuhusiana na upelelezi wa mambo haya kuchukua muda, na hivyo baadhi ya watu wakijikuta kesi nyingi zikiwa zinaendelea bila kufika kikomo. Lakini kabla ya kuendelea hapa studio na wachambuzi wangu na wabobezi wa mambo haya, hebu twende kule Arusha na hasa tupate maoni kuhusiana na masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Ramadhani Mvunge, habari za asubuhi.
Niko standby.
Ramadhani Mvunge, habari za asubuhi.
Jamal Hashim, hapa Arusha tuko salama kabisa, lakini kama unavyoweza kuona muda huu kuna baridi na mvua za hapa na pale.
Ndiyo.
Tangu usiku wa jana tumepata mvua. Na mjadala hapa ni kuhusiana na kama ambavyo mmetuelekeza hapo studio, vipigo kwa wanawake, namna gani ambavyo mwanaume anaweza kumpiga mwanamke, lakini hata kuna kesi za mwanamke kumpiga mwanaume. Na niko hapa kwa wadau mbalimbali. Jamani, na tuanze na bwana mkubwa hapa. Habari, unaitwa nani?
Nzuri. Samuel. Samuel.
Sawa, hebu tuambie wewe kwa namna gani unaweza ikakufanya ukampiga mkeo?
Siku hizi bwana hatupigi wanawake. Hiyo ni mambo ambayo ishapitwa na wakati.
Wanawake hawapigwi.
Hawapigwi bwana.
Na ikitokea mwanamke akikuudhi wewe unafanya nini?
Mara nyingi bwana ikitokea hasira inapanda, lakini mara nyingine tunawasamea wanawake siku hizi. Hakuna kupiga mwanamke siku hizi.
Hakuna kupiga.
Hapana.
Maoni hayo. Niko katika kijiwe kimojawapo cha kahawa hapa mkoani Arusha. Jamani, maoni ya wanaume hapa, tupate mtazamo. Sawa, lakini hapa kiongozi, hebu tuambie majina yako bwana. Kupata mitazamo hapa imekuwa ni changamoto, lakini mimi asubuhi ya leo nimefanya jambo hapa kukutana na mmoja wa wadau muhimu sana ambao wanahusika na masuala ya utetezi kwa wanawake. Habari yako?
Salama za asubuhi.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa wakili Sylvia Mwanga, natokea shirika la Emayani Foundation Arusha.
Sawa. Kwa upande wa Arusha tuzungumze, tunajua kesi za vipigo majumbani, mwanamke kumpiga mwanaume na hata mwanaume kumpiga mwanamke zinatofautiana kanda na kanda. Kwa huku upande wa kaskazini Arusha, haya masuala yakoje?
Kusema kweli masuala ya ukatili wa kijinsia kama ulivyosema, kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume na mwanaume kwenda kwa mwanamke yapo. Na kwenye jamii zetu nyingi usema kweli zipo, lakini hizi kesi watu wengi wanaficha. Na wale ambao ni wahanga wa matukio haya ya ukatili wa kijinsia hawapati sapoti na wanakuwa wanauoga kwenda kuripoti kwa kuwa wanahofia labda hata kudhuriwa na kupoteza hata maisha. Na ukiangalia kama katika wilaya ya Arumeru kule wanapokaa kabila linaloitwa Wameru, mwanamke haruhusiwi kumshtaki mwanaume, na anapomshtaki akirudi nyumbani lazima akatoe ng'ombe kwa sababu amemsumbua baba.
Kwa hiyo ukiangalia utaratibu huo uliowekwa na kabila hilo linafanya wale wahanga wa ukatili wa kijinsia kama wanawake wanapofanyiwa vitendo vya ukatili kama kupigwa, wanashindwa kupata msaada kwa sababu hata jamii ambayo inatakiwa mstari wa kwanza kuwasaidia ndio inakuwa mstari wa kwanza kuficha yale masuala ambayo yanafanyika ndani ya jamii. Kwa hiyo ukatili wa kijinsia kwa kanda hii ya kaskazini upo, tena upo sana tu, sema ni kwamba jamii haijaonyesha ushirikiano kuweza kuripoti haya matukio ambayo yanaendelea.
Ni kwa nini hasa hizi mila na taratibu na tamaduni zinakuwa za namna hiyo, kwamba mwanamke hata afanyiwe ukatili wa namna gani, hata jinai, kosa la jinai haruhusiwi kumshtaki mume wake?
Kwa sababu wamekuwa kwenye utaratibu ambao ni wa muda mrefu kwamba mwanaume ni kichwa cha familia, mwanaume anasikilizwa, mwanaume hakosei, mwanamke ndio anakosea na akikosea anaadhibiwa. Kwa hiyo jamii imekuza hicho kitendo kiasi kwamba hata wale wanawake wanaofanyiwa ukatili wanaona ni sahihi kwa sababu ndio jinsi ambavyo wamekuta jamii yao ilivyokuwa, bila kujali kwamba haya makosa yanayofanyika ya kupiga na udhalilishaji ni makosa ambayo ni ya jinai, na hawa watu wanaofanya vitendo hivi wanatakiwa wafikishwe kwenye sheria ili sheria ifuate mkondo wake. Kwa hiyo tatizo ni kwamba mila hizi zimekuwa kwa muda mrefu na kwamba bado elimu haijaingia vizuri kwenye jamii kuweza kusaidia jamii kuelewa kwamba ukatili wa kijinsia upo na wanaonyanyasika wana haki ya kupata msaada na kuweza kuhakikisha watendaji makosa wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Aha. Na kwa mfano mimi hapa nipo Arusha, matangazo ya moja kwa moja haya ya Morning Trumpet, na nipo katika mitaa ya Arusha hapa, nikizungumza mawili matatu kuhusiana na swala la vipigo katika familia, na nimekuja hapa kwa kusudi la kuzungumza na kina baba, lakini wenyewe wengi wao wameonekana kutokuwa tayari sana kuzungumza. Hem, tujaribu na huyu. Habari,
Salam.
Unaitwa nani?
Emmanuel.
Emmanuel, umeoa?
Ndio.
Wewe ni swala gani ambalo linaweza likakufanya ukaamua kumpiga mama nyumbani?
Ya hamna, ni kuto kuelewana tu.
Kutokuelewana. Sasa usipoelewana na mama nyumbani lazima umpige?
Hapana. Hapana.
Asante. Tunazungumza na wadau mbalimbali hapa, na bahati nzuri asubuhi ya leo nimekutana na Sylvia, mdau wa masuala haya ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Mmeshawahi kuletewa mashauri ya mwanamke kumpiga mwanaume nyumbani?
Usema kweli wanaume hawasemi, na ni kweli ni ngumu sana kupata hayo mashauri kwamba mwanamke amempiga mwanaume. Ila tunapokuwa kwenye mikutano ya hadhara kuelimisha jamii, unaposema kwamba tuache ukatili wa kupiga wanawake, na wanaume wanasema lakini mbona hamfundishi watu waache ukatili wa wanawake kupiga wanaume? Ndio unagundua aha, kumbe kwenye jamii pia kuna wanawake wanaopiga wanaume. Lakini sasa mwanaume unaelewa kwamba ni baba, ni mtu anaonekana ana nguvu. Sasa ataposema kwamba amepigwa, hofu yake ni jamii itamchukuliaje? Lakini hivi visa vipo, hawasemi moja kwa moja, ila mnapoongea kwenye hadhara kuelezea masuala ya ukatili wa kijinsia, wanasema na wao kwamba ukatili wa kijinsia haupo kwa wanawake tu, hata wanaume wanaupata kwa kupigwa vipigo na wake zao.
Na tunafahamu tupo katika jamii ambazo mila na desturi zimeshika hatamu sana, huku jamii za Kimasai mnafanya mbinu gani kuwaambia wakina baba wanapofanyiwa ukatili au hata wakina mama wanapofanyiwa ukatili wavunje ukimya na kuja katika vyombo vya sheria kuzungumza yale madhila wanaofanyiwa katika familia?
Cha kwanza tunaamini kwamba ili jamii iweze kutokomeza ukatili wa kijinsia lazima tuanze kwanza kuwaelimisha ukatili wa kijinsia ni nini. Kwa sababu ukatili wa kijinsia uko aina nyingi. Watu wanajua kupigwa tu ndio ukatili wa kijinsia, lakini ukatili wa kijinsia upo wa kisaikolojia, upo wa kiuchumi, uko wa kupigwa kwa kudhuriwa, uko aina mbalimbali. Sasa ili tuweze kuhakikisha kwamba jamii inafika mahali inaacha ukatili wa kijinsia, kwanza tunahitaji jamii ichukue kwanza hatua ya kwanza, kwa sababu serikali imeshafanya upande wake kwa kutoa sheria na kuhakikisha zinalindwa. Asasi mbalimbali ambazo sio za serikali zinaelimisha, lakini kama jamii haitaonyesha utayari wa kuripoti matukio haya ya ukatili wa kijinsia, bado tutakuwa na tatizo, kwa sababu ni ngumu sana mimi wa huku mjini kujua kinachoendelea kijijini. Lakini jamii ikichukua hatua ya kwanza kuripoti, kwa sababu wale wahanga wanaogopa kusema, Lakini kama familia zao zitakataa ukatili wa kijinsia na kwenda kuripoti, itampa nguvu hata yule muhanga siku nyingine anapofanyiwa ukatili kujitokeza na kuweza kueleza jamii ni nini ambacho anakipitia ili serikali ichukue hatua. Ndio.
Aha, naam. Ndio tunaendelea wakati tunaelekea ukingoni wa matangazo haya kwa upande wa Arusha. Jamal, kama unaendelea kutufuatilia, ni kwamba hata hapa kabla hatujawasha kamera, hatujawasha mitambo yetu, kulikuwa na kesi mbalimbali ambazo wanaume wanaeleza madhila ambayo wanafanyiwa majumbani, lakini kuna kesi nyingine ambazo wanaume walikuwa wakifunguka kueleza kwamba mwanamke akimfanyia jambo fulani hawezi kukaa kimya, ni lazima amuonyeshe kwamba yeye ni mwanaume ndani ya nyumba. Lakini baada ya kuwasha kamera mambo yamekuwa ni tofauti. Lakini kwa bahati nzuri tunaye Sylvia hapa ambaye anatueleza masuala mbalimbali ambayo wanayafanya wao kama wadau wa mashirika ya kutetea haki za wanawake. Kwa bahati nzuri hapa tunakutana na mwanababa hapa kwa dakika moja. Karibu, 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 karibu. Majina yako?
Mimi naitwa Hamisi Yusuf Matula.
Hamisi, tazama kamera yetu kule.
Naitwa
Tunazungumzia unyanyasaji wa kijinsia hasa vipigo kwa wanawake. Wewe unasemaje?
Kumpiga mwanamke sio kwamba ndio solution. Kama utamkuta amefanya kitendo gani, aidha umemfumania, aidha amekwenda mahali bila idhini ya kwako, kinachotakiwa ni ukae na mke wako ili uweze kuelewana. Vitu kama kwenda sokoni bila kukuambia au kwenda kinyume na matarajio yako, ni kukaa unamueleza, unamfundisha jinsi ya kuishi na wewe.
Sio kumpiga.
Kumpiga utakuwa umemaliza. Mfano labda ukiwa umemfumania ukamasema unampiga, hutakuwa umepata tatizo. Ni kwamba utakuwa umeongeza tatizo kwa sababu ataenda tu.
Sawa. Tumalizie Sylvia, wape wa Tanzania salamu, nini ambacho wanapaswa kufanya, sheria inasemaje kuhusiana na hili?
Sheria kwanza tukiangalia kuanzia katiba yetu ya nchi inasema watu wote wako sawa. Tukiangalia ibara ya 12 na ibara ya 29 inatoa haki ya usawa na kutokubaguliwa. Lakini ukija ibara ya 14 ya katiba inasema kwamba ni haki ya kila mtu kuishi. Kipigo kinaweza kumsababisha mtu akapoteza maisha. Lakini sheria ya makosa na kanuni za adhabu inakataa kabisa vitendo vya kumsababishia mtu madhara na kifungo chake ni cha miaka 5. Kwa hiyo ni wito wetu kwenye jamii, usitende kosa la jinai ukaenda kuishia kuingia magereza. Haya masuala ya ndoa yanasuluhishika na sheria inatambua hilo. Asante.
Nakushukuru sana. Naam, asubuhi ya leo nipo katika kijiwe cha
Asante sana, asante sana Ramadhani Mvungi. Mimi ni Jamal Hashim nayekuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Kumbuka kwamba tunazungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia, jambo ambalo kwamba linaelezwa kuwa bado ni changamoto. Wenzetu katika mikoa ya Arusha pamoja na Mwanza wamejaribu kueleza hali halisi ya mambo yalivyo. Hapa studio tunaendelea, na kwa wakati huu Moses Mohamed yuko tayari kabisa kutupitisha kwenye mitandao ya kijamii, nikiwa bado na wageni wangu hapa studio kuangazia yale ambayo atakayoyaeleza Moses, hasa yale ambayo yamekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Karibu sana Moses.
Shukrani sana Jamal Hashim, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Tukiwa tunaangazia swala zima la ukatili wa kijinsia, kutokana na mada husika, nikaona nitembelee katika kurasa mbalimbali ambazo kwa wiki hii kumekuwa kuna gumzo kidogo kwenye mitandao ya kijamii na hususan taarifa kuhusiana na msanii wa muziki Zuena Mohamed, wengi wakimfahamu zaidi kwa jina la Shilole.
Ndiyo.
Kuna jambo ambalo limetokea sasa, wanaharakati wa haki za binadamu lakini na vyombo vya habari vimeripoti nini, ndicho ambacho tunachokitazama kwa wakati huu katika mitandao ya kijamii. Nikianza na taarifa kutoka katika ukurasa wa K24 TV.
Ndiyo.
Hii ni channel ambayo iko kule nchini Kenya. Lakini na yenyewe kwa sababu ya ukubwa wa hili jambo imeona isiliache hivi hivi. Imeanza na nukuu akiwa imemnukuu mwenyewe Shilole ikisema kwamba he woke me up with a punch to my face. Aliniamsha kwa ngumi ya uso. I'm now done with him. Kwa sasa hivi tumemalizana. Popular actress ends her marriage. Kikubwa zaidi ni kwamba msanii huyu wa muziki amesitisha ndoa yake ama amevunja ndoa yake.
Amevunja ndoa yake.
Lakini hii ni kauli yake. Ndoa imevunjika ama haijavunjika, Hiyo bado haijatoka rasmi.
Hatujui.
K24 kituo cha Kenya kimeona uzito wa taarifa hiyo na kimeiweka katika ukurasa wao huo. Lakini kama hiyo haitoshi, tumetazama pia katika kurasa nyinginezo ambazo pia zimekuwa zikiitazama taarifa hii. LHRC, kituo hiki cha Sheria pamoja na Haki za Binadamu chenyewe kimeandika, kikubwa zaidi ni kwamba wametoa tamko wakiandika katika ukurasa wao wa Twitter kwamba tamko kulaani vitendo vya ukatili wa kijinsia, hususan kitendo alichofanyiwa msanii Zuena Mohamed katika mabano Shilole.
Ndiyo.
Kwa hiyo ukitazama kuna link hapo ambayo imewekwa, hiyo link ukiifuata ndani yake ndipo utakapokutana na hilo tamko ambalo kituo cha haki za binadamu pamoja na masuala ya kisheria wamelitoa.
Sawa sawa.
Na kama hiyo haitoshi, pia tulikuwa tumetembelea katika ukurasa rasmi wa mwanamitindo Flaviana Matata, yeye akiwa ameandika kwamba this made me so angry, haijalishi mwanamke amefanya nini, huruhusiwi kumpiga, nothing will ever justify this.
Ndiyo.
Hapana, I say I hope something will be done, na wengine wajifunze. Katika lugha nyepesi akisema kwamba jambo hili limenikasirisha sana, limenipa sana hasira. Haijalishi mwanamke amefanya kitu gani, hakuna kitu ambacho kinaweza kuhalalisha mwanamke kupigwa na akaonekana kama ambavyo picha ya Shilole inaonekana hapo. Akiendelea kusema kwamba anatumai kitu cha ziada kitafanyika. Kitu cha ziada ni kitu gani? Tunajaribu kutazama, pengine wanasheria watatusaidia, wanasaikolojia watatusaidia kwamba kuna kitu ambacho kinatakiwa kifanyike, pengine labda usuluhishi kwa njia ya mazungumzo ama njia gani, lakini pia sheria kufuata mkondo wake, kwa sababu sheria zipo na taratibu nyingine, vitu kama hivyo.
Ndiyo, watatufahamisha.
Lakini kwa kumalizia, tumepita pia katika ukurasa wa TGNP na wenyewe wakiandika kwamba walikuwa wana kitu katika masuala ya mitandaoni tunaita uzi ama thread katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo walikuwa wameandika taarifa zikiwa zinaambatana kadhaa. Sasa zenyewe zilikuwa 6. Katika hizo 6 mimi nimechukua namba 2 na namba 3.
Sawa sawa.
Wakiandika kwamba ukatili dhidi ya watoto ndani ya familia na jamii kwa ujumla, uwepo wa vitendo hivyo ni ukiukwaji wa haki za wanawake na watoto kama ilivyoainishwa katika ibara ya 12 kifungu cha 2 cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ambayo inataka haki ya kuheshimu na kuthamini utu wa mtu. Wanasheria watatusaidia zaidi. Lakini pia wanaendelea kuandika TGNP kwamba licha ya kuwa vitendo hivi ni aibu kwa taifa kwa ujumla wake, lakini pia vinakosesha amani na kusababisha madhara kimwili, kisaikolojia na kiuchumi kwa wahusika na jamii nzima.
Ndiyo. Kiuchumi.
Jamal Hashim, hayo ndiyo ambayo nimeyakusanya kutoka katika mitandaoni kuhusiana na mada hii.
Sawa sawa. Basi usiondoke kwa sababu usiondoke hapo kwa sababu na uyasikie haya maoni ya wachambuzi hawa.
Naam.
Na hasa Emmanuel wakili wa kujitegemea, Salum yuko hapa mwanasaikolojia. Tupate tafsiri yao ama mitazamo yao kuhusiana na haya ambayo Moses ameyasema. Tuanze na wakili wa kujitegemea, wakili msomi.
Naam. Naam. Labda nielezee kuhusu swala la kuhusu kuheshimu utu wa mtu. Katiba yetu ibara ya 12 inaeleza kabisa kwamba lazima tuheshimu utu wa mtu na utu wa mwanadamu.
Sawa sawa.
Lakini pia ibara ya 13 ibara ndogo 6a inakataza mtu yote kukatili, kukatilishwa, kunyanyaswa, kutwezwa au kufanya jambo lolote ambalo litamkatilisha yeye.
Sawa sawa.
Hilo linakatazwa katika mujibu wa sheria yetu. Lakini swala la ndoa, ukatili ambao unafanyika katika intimate partners ndani ya ndoa, sheria yetu iko wazi. Sheria ya ndoa imeshasema kifungu namba 66 haitakuwa ni fidia au kwa namna yoyote ile kumpiga mwenzi wako katika ndoa au kuinflict corporal punishment, kumpiga, kufanya nini, inakataza.
Ndiyo.
Lakini kifungu namba 107 ya sheria ile inasema kuhusu uvunjikaji wa ndoa. Sababu mojawapo ya kuvunja ndoa ni ukatili. Kwa hiyo ndoa pia, lakini nikiangalia tukio ambalo limeonekana kwenye headline, kwa sababu bado halijaenda mahakamani, naweza nikaliongelea. Ndoa haiwezi kuvunjwa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu walikuwa na ndoa tayari. Itabidi waende kwanza kwenye usuluhishi, inaitwa Marriage Reconciliation Board.
Ndiyo.
Waende kwenye wilaya husika, waende kwanza wakasuluhishe. Ikishindikana pale, ndio sasa mhusika aliyekuwa ameathirika na hili jambo aende sasa akaombe talaka mahakamani kwamba sasa naomba talaka kwa sababu ya nini? Sababu alionao moja hapo ni unyanyasaji, ambao ni cruelty, ambao ni sababu ya kisheria kabisa ambayo imehold out.
Mhusika mwenyewe kashaandika, lakini this is the end.
Ile ni dhamira ya kwanza, na nimeambia tu Watanzania wengine, ndoa hizi hazivunjiki kwa kuto kupenda kuwepo kwenye ndoa tena. Hazivunjiki kwa namna hiyo. Ndoa ni taratibu wake. Kwa sababu bado kesho kutwa huyo hapa atashindwa tena kuolewa kwa sababu atakuwa bado na ndoa ambayo ina exist, ambayo ni kinyume cha sheria tena ya ndoa.
Ana draw ile.
Kwa hiyo itabidi kwanza ivunje ile ndoa yake ya kwanza, sasa aweze kuwa huru kupata mtu mwingine.
Sawa sawa. Sawa, mwanasaikolojia. Naona mambo haya yamezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Hapa suluhu inatakikana ifanyike kwa namna gani? Kwa viongozi wa dini kuingilia kati ama sasa kuwaita Na kuwasikiliza hasa ni vitu gani ambavyo vinawapa msukumo wa kufanya haya ambayo yanafanyika, watu ambao wanagombana gombana.
Asante. Tunasema ndoa au mahusiano kwenye mapenzi, wanasema ni kitu kama vile chungu ambacho kimekamatwa na mafiga matatu. Sasa kwenye upendo au kwenye mapenzi kuna kitu kinaitwa intimacy, kuna kitu kinaitwa passion, lakini pia kuna kitu kinaitwa commitment.
Ndiyo.
Vitu hivi vitatu vinapokuwepo ndio panajengeka upendo halisi. Mmoja kati ya hivi vikiondoka, unakuta mambo kama hayo yanatokea. Tunasema kuna ile ku decline kwa quality ya relationship, kwamba kuna mambo kadhaa ambayo yanapelekea hayo kutokea. Kwa hivyo hapa tunaweza tukaangalia kwamba ni kwa namna gani hawa watu wanaweza wakarudisha zile nguzo kuu tatu.
Okay. Sawa sawa.
Lakini kama itakuwa moja kati ya zile nguzo haziwezi tena kurudishika, maana yake huwezi tena kurudisha kile kitu, badala yake yatakuwa tu yanaendelea matukio ya namna hiyo.
Ya, kwa hivyo unataka kuniambia usije ukaonekana wewe baadaye ni mnafiki ama ukaonekana wewe ndio msababishi wa yote, wakati ulikuwa unataka kufanya jambo zuri tu la kuwapatanisha.
Bila shaka.
Moses, una maoni gani?
Mi nataka kumuuliza mwanasaikolojia, kwa mfano ikitokea sasa ukapata nafasi ya kuwashauri, kumshauri Shilole pamoja na mumewe katika hili, wewe unafikiri kwamba ni nini ambacho hasa ungeweza kuwaeleza hawa ili tupate suluhu katika hii ndoa isivunjike?
Ndio. Kile ambacho ningependa kuuliza mimi, kwanza ningetaka kujua kwamba wakati mahusiano yanaanza, maanake kila mtu alikuwa na dhamira zake, alikuwa na matarajio yake kwa mwenziwe. Lakini je, kwa muda huu ambao wapo, je, anaona kwamba kuna dalili zozote za kupata kile ambacho alikiexpect kabla au vipi? Kwa hivyo kama alikuwa kama kile ambacho akikitarajia haoni dalili kukipata, maanake haoni haja tena kuendelea kuwa na mtu huyo.
Kwenye ndoa.
Kwa hiyo katika namna hii inakuwa ni ngumu kuambia watu wa namna hii waendelee na yale mahusiano.
Aha.
Kwako mwanasheria,
Naam.
mtu amefanyiwa ukatili wa kijinsia, najaribu kuelewa kwa upana.
Naam. Ndio, ndio.
Iwapo mzazi amemfanyia ukatili mtoto wake, bila kujalisha mzazi huyu ni baba ama ni mama, lakini amemfanyia ukatili mtoto wake, mtoto akataka kuchukua hatua ya kwenda kufungua shtaka dhidi ya huu ukatili, mmoja kati ya wale wazazi akacompromise hiyo hali, akajaribu kuzuia huyu mtoto asiende kushtaki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mfano, baba amemfanyia ukatili binti yake, lakini mama kwa sababu ya mapenzi na mumewe anafika mahala anaona familia itasambaratika iwapo mtoto atamshtaki baba.
Ndio.
Mama anajaribu kumzuia mtoto kwa namna nyingi, kumshawishi na vitu kama hivyo asiende kushtaki. Huyu mtoto ana nafasi ya kumjumuisha mzazi katika huyu mzazi mwingine, katika maana ya huyu mama katika hali kama hii, katika mashtaka ya msingi.
Umeuliza swali zuri sana. Kwanza nipende kuongea tu kwa Watanzania wengi kwamba na hiyo hali inatokea kwenye jamii zetu. Mtoto yule, kwanza sheria yetu ya mtoto ambayo ni ya mwaka 2009 inakataza unyanyasaji wote au ukatili wote kwa mtoto, imekataza. Imekatazwa na ni kosa pia, ambalo kosa lake linaenda kwenye adhabu isiyozidi mwaka au fidia isiyozidi milioni 5 5 kwenye sheria yetu ya mtoto. Lakini sasa kwenye mazingira kama yule mtoto ana haki, kwa sababu kuna juvenile justice, haki za watoto, ambapo wana mtaratibu wao maalum na kuna kanuni za ambazo zimetengenezwa kwa mujibu wa sheria yetu ya nani ya watoto ambazo zinaonyesha jinsi gani mtoto akwenda kuripoti yale makosa na mtoto anaweza kupata vipi haki zake. Ana uwezo wa kumuingiza yule mtoto kwa yule mzazi mwingine, sababu gani? Itakuwa ni kula njama, ambapo conspiracy, ambapo ni kinyume kabisa ya kanuni za adhabu, ambapo sura ya 16 ambapo kifungu namba 384 inakataza conspiracy, kwamba watu wanapokula njama kufanya jambo fulani. Kwa hiyo yule pia atakuwa amekula njama kwa ajili ya kumhujumu mtoto au kumdhalilisha mtoto. Na sio hivyo, inaweza kutokea hata baba amembaka mtoto au labda mama amemchoma mtoto na pasi. Ni ukatili wa aina hizo zinatokea. Kwa hiyo yote haya mtoto yule anatakiwa aanze kufanya. Changamoto tunayopata mpaka sasa hivi bado utekelezaji wa jinsia au kwenye ukatili. Ingawa sheria yetu imetuweka sana kwamba ukisema gender unamaanisha mwanamke. Ndio kama unasikia gender violence, ukisikia gender violence maana unamaanisha mwanamke. Lakini bado tunatakiwa tuwe na sheria ili kusudi kwamba hizo sheria zituonyeshe kabisa kwamba je, mtoto kama vile mtoto anaweza akawa na jirani yake pale. Yule mtu ambaye anataka kusema kwa mtu kwa serikali kwamba au kwenye jamii ya vyombo kwamba kuna mtoto amekatilishwa huku. Je, analindwa vipi? Whistleblower yule analinda vipi? Je, utendaji wa haki kwamba je, yule mtoto anapopatikana atahojiwa vipi? Atalindwa vipi kipindi kile? Sababu mtoto mwingine, kuna wazazi wengine au kuna watu wengine wanaweza kwenda kumuoa yule mtoto ili apoteze ushahidi.
Shukrani sana mwanasheria Moses, nafikiri tumwachie Mrisho naye hebu atupe burudani baada ya muda mwingi, takribani dakika 100 70 tulikuwa hapa tukimambo mbalimbali. Wenzetu wa Arusha tunawashukuru sana, Mwanza tunawashukuru sana, Moses na wewe kwa ajili ya maoni ya wafuatiliaji na waliochangia kwenye mitandao ya kijamii. Umetufahamisha vizuri kuhusiana na matukio haya ya kijinsia na hasa ukatili ya wanaofanyiwa jinsia zote, hata wanaume vile tunafanyiwa ukatili, wanawake hasa na watoto. Inadaiwa kwamba ripoti inaonyesha ni 60% ya matukio hayo hufanyiwa. Nawashukuru wageni wangu kwa kuwa nami asubuhi. Hakika umekuwa mjadala wa aina yake. Wakati mwingine tena tutaitana, kwa sababu elimu hii haina kikomo. Kadiri tunavyoelimisha watu basi tunawapa nuru na mwangaza ili kuacha kutekeleza masuala haya ya ukatili wa kijinsia. Karne hii ya sayansi na teknolojia, kumpiga mwanamke ni sawasawa basi na sio kitu kizuri sana katika jamii. Mimi ni Jamali, nilikuwa nakuletea matangazo haya hadi muda mwingine tena. Nakushukuru kwa muda wako, nikutakie siku njema isiyokuwa na bughudha. Mrisho atakuja hapa